Kila juhudi zikiwa zimeelekezwa katika kujenga na kuinua kampuni zinazotengeneza bidhaa humu nchini. Na miaka kadhaa imepita, kampuni zinazotengeneza jiko za kupikia na zenye manufaa kwa mazingira zimekuwa zikifurahia kutotozwa kodi ya bidhaa almaarufu VAT. Lakini kutokana na mapendekezo ya bajeti yaliyotolewa na waziri wa fedha mwaka huu, sasa bidhaa hizi zitatozwa asilimia 14.
Our metal and allied sector continues to face stiff competition from imported iron and steel products. In order to protect the sector, the rate of import duty of 35% with the corresponding specific rates on a wide range of these products have been maintained for another year.
Bidhaa hizi za upishi na ambazo hutengenezewa humu humu nchini sasa zinatarajiwa kuongeza bei, kwani kutozwa kodi kwa bidhaa haswa wakati huu wa janga la korona kumeathiri sekta yao ya mauzo na kuchangia kuongezeka kwa gharama ya bidhaa, ilhali Wakenya wengi wanajizatiti kujikimu kimaisha.
So now by re-imposing VAT 14% onto Jikos is definitely going to have a negative impact on the sale of clean cook stoves and clean Jikos. So it's forced us to increase the price on our products, and so obviously that increase will then lead to a decrease in sales.
Katika kampuni ya Jikokoa, taswira ya wafanyikazi wakitekeleza majukumu ni dhihirisho la Wakenya wanaopata mapato kutokana na sekta hii, huku zaidi ya wafanyikazi 600 wakiwa wanategemea ajira katika kampuni hii peke yake. Kulingana na afisa mkuu mtendaji wa Jikokoa, kampuni hii haitawapunguza wafanyikazi.
We made a commitment during COVID that we wouldn't lay off any staff members, and so we've held to that. I think it's really important for all manufacturers in this country to ensure that they support their staff and not just dismiss them at the first sign of troubled waters. So we committed to not laying off any staff. Because we're able to sell a considerable number of Jikos to export markets, and then that VAT doesn't impact us as much.
Idara ya mauzo sasa inanuia kuelekeza juhudi zao katika nchi jirani kama Somalia, Rwanda na Zambia ambazo hazitozi kodi kwa bidhaa za kupikia na ambazo zinasaidia pakubwa katika kuyalinda mazingira.
The big thing for us, again, is to really create this facility as the hub to supply every market. So Tanzania, Uganda, Nigeria, Zambia. So those are the places where we're looking now, because obviously those have big markets. And ironically, some of those markets don't have VAT on them. So they'll actually be able to land at a lower price. So Rwanda does not have VAT, Zambia does not have VAT, Malawi does not have VAT. So those countries still have a progressive policy for supporting clean cook stoves. Again, it's unfortunate that we've kind of went backwards. And it's a bit, you know, it's unfortunate that it was kind of lumped in with solar, because they're two totally different markets and products. So.
Na ikiwa ni nafasi ya kipekee kwa ndoto ya kujenga na kukuza Kenya, lakini ndoto hii haielekei mahala pazuri, kwani kutozwa kodi kwa hizi bidhaa ambazo zinatengenezwa humu nchini kuna athiri pakubwa, haswa ikizingatiwa bidhaa hizi ni vitu ambavyo hutunza mazingira pamoja na kuajiri wananchi wa humu humu nchini. Sasa kwa kampuni hii likiweka wazi kuwa litakuwa likiangazia soko za nchi jirani. Nikiripotia runinga ya Mwangaza, Kelvin Kariba.